Pale. Nilikuwa na shingo, saizi usifikiri eti Mungu ananifanya tu niwe na mwili kama wa babangu. Lakini eti niko na stress, eti sikuli. Lakini kama ungeniona kitambo, shingo ilikuwa imetoka sana na nilikuwa yule ndugu ana afadhali sana. Hey, ndugu una afya. Yaani wewe umenona. Paka ako na hizi. Mimi nilikuwa sitoi hizi. So nikiwa napiga keyboard pale akanigeukia kigafla. Akanambia ukimaliza shule hautang'ang'ana kutafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimekaa saizi ni miaka zaidi ya 10 sijawahi tafuta kazi. Nilipomaliza shule, vile amesema saa nyingine ukipata unabii unaweza ona mambo yanainuka. Nilipomaliza shule, ile wiki za kwanza niliona mambo yamekuwa magumu sana. Mpaka nikatafuta kazi Mombasa, nikachukua fare nikarudi nyumbani. Lakini before nirudi nyumbani, ile usiku nilipokuwa ninaomba, nilipata message fulani kwa akili zangu na ikanitia nguvu. Niliporudi nyumbani, Roho akaniambia rudi Mombasa. So nilikaa nyumbani tu siku moja, ya pili nikarudi. Nilipokuwa njiani nikapata simu naitwa kwa kazi fulani. So nilipofika Mombasa niliingia hiyo kazi. Nilipoingia hiyo kazi nilifanya miaka miwili, nikaingia ingine, nikaacha kazi, nikaanza biashara ya pharmacy. Lakini lile neno la unabii bado linanifuata. Nilipokuwa nimeanzisha biashara, naona sasa mimi ni mtu wa biashara. Nikaitiwa kazi ya Kilifi County Government. Wakati watu, mimi si mtu wa Kilifi, watu walihonga, maanake wakati ndio county zilikuwa zimeanza, watu walihonga maelfu 50 ngapi, watu walikuwa wana watu Kilifi County wanawajua. Mimi niliapply tu ili nisiambiwe kwamba siku apply. Unajua wazazi wanakuambia apply, apply. So nika apply, na nilipo apply nikiwa tu nimekaa nikapokea simu, njoo uchukue barua ya kuajiriwa permanent katika Kilifi County Government. Sikutoa pesa. Kwa hivyo ile biashara iko paka leo na kazi iko paka leo. Patia Bwana makofi mazuri. Ninasema hivyo sababu si kawaida. Leo niko na missed call hapa za watu tuliomaliza nao shule the same college miaka zaidi ya 10 iliyopita, wananipigia, hawana kazi ambayo wameona wamesettle, na mpaka leo wanatafuta kazi. Mimi nilifanya gani, kitu gani kizuri nisipitie safari hiyo? Ni neema na neno la unabii ambalo lilitolewa kwa ajili yangu mpaka leo. Na sijui mbona wananipigaga mimi hata si mtu mkubwa sana, na neema yangu, lakini wananiambia hebu kama kuna kazi mahali. Mpaka leo I'm telling you, if you are under this grace, if you uko chini ya neema hii, chochote kimenenwa kwako kitafanyika. Chochote kimenenwa kwako kitafanyika. Let me tell you, kuna vitu Baba amenena na vingojea, si eti vimefanyika vyote, lakini nakupatia ushuhuda nikwambie kwamba hata vile ninavingoja na unangoja vitafanyika. Manake Mungu tunayemwabudu akisema ndio, hakuna atasema la. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafikia wakati nataka kuoa. Nilipofikia wakati nilijitia ujasiri, manake niliona nahitaji kusimamia harusi na apostle na mke wake. Na nikamfuata baba yangu, akacheka, akafurahia, lakini akaniambia fanya safari ukuje. So hapo nilikuwa sina jibu ndio ama la. Nikamwambia mchumba wangu, tukafanya safari, tukaenda paka Taita, tukaketi na wao, na mwisho akanambia, kutoka umeniambia mimi sijaisimamia harusi, lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza na wa mwisho kwa kusimamia harusi. Bwana asifiwe sana. Na ile neema ilifanyika katika harusi yangu ilikuwa ni kubwa sana. Kama mtumishi wa Mungu amesema huu ni mwaka wa mvua ya neema, itanyesha tena sana. Katika harusi yangu mpaka leo nikirudi nyumbani, dadi na mama, watu wanakumbuka hiyo harusi. Wengine hata sijui wanaambiwa walikuwa kwa harusi yako, maanake ilikuwa na utukufu. Dadi alikuwa ameenda nchi ya ng'ambo, alirudi huo usiku na akaja kulala kwangu, kesho ni harusi. Alishuka ndege, alikuwa ametoka juu ni China ama ni wapi, Dubai, na akaja. Mko na mtumishi wa Mungu mnyenyekevu sana. Hii tai yangu alinifunga yeye kwa harusi.
akiwa na mafuta hayo aliyonayo. Bwana asifiwe sana. Mke wangu alienda akakaa nyumbani kwa apostle na kwambia sisi hii safari hii ni ya Mungu, yetu inakuja dadi na mama. Bwana asifiwe sana. So kulikuwa na neema ambayo ilijitokeza kubwa ambayo ilifanyika, watu walijitolea, media team walikuja from all over, wengine from Citizen TV, wengine wakashikana na wale walikuwa katika huduma ya apostle, wengine band ilikuja all the way from Kilifi, hawakunilipisha, wakasema tu wewe tunakuja kwa harusi yako. So there is a special grace chini ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo mengi ya ushuhuda naweza toa, lakini ni ya ruhusuni niende kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mko mahali pa sawa. Mtumishi wa Mungu tunampenda na tuna watch ibada zenu. Praise and worship, you are doing a very wonderful work. Mungu azidi kuwaongezea hayo mafuta. Tunabarikiwa. Saa nyingine hata tukiwa tu nasafiri niko wapi naekaga tu praise and worship hapa nawasikiza. You are touching lives. You are not touching Trolic alone. You are touching the nations. May that grace continue to increase. Mungu awabariki sana. Media team, kiwango mmekinua kwa neema ya Bwana. Kiwango mmekinua kwa neema ya Bwana. Mungu awabariki sana. Twende kwa neno la Bwana. Kutoka 17 mstari wa kwanza. Kama kuna kitu nimesahau la muhimu nitaliongea wakati tunaendelea na neno. Haleluya. Kutoka 17 tuanzie 1. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao, kwa Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu. Napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akamwambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi kwako, ukaende. Tazama, nitasimama mbele yao huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateso ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho mimi pia nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huru wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akarejea akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Patie Bwana makofi mazuri. Nataka kushiriki neno la Bwana kuhusu kushirikiana na Mungu, partnering with God. Kushirikiana na Mungu, partnering with God. Nataka uelewe kwamba tuko katika safari. Maandiko tumesoma ni Musa na wana wa Israeli wakati walitoka Misri, mahali ambapo walikuwa kwa utumwa miaka 435, na wakati ambao ilifika wakati wa kutoka, Musa alitumwa na Mungu aende watoe wana wa Israeli mahali pale, na alipowatoa wakaanza safari. Mlango wa 12 anawaambia nitawatoa. Mlango wa 14 Mungu anawatoa na wanafika mahali kuna maji mengi, wanashindwa kupitia. Manake Mungu aliwafanya wapitie njia ambayo iko na maji, njia ambayo ni ndefu. Kulikuwa na njia ya urahisi kupita, lakini Mungu akafanya tu wapitie njia iliyo ndefu ili aweze kutukuka katika safari hiyo. Unapookoka, ninapookoka, tunaanza safari pamoja na Mungu. Yaani kuna safari tunaianza. Hii safari hauko peke yako, uko na Mungu. Inua mkono, sema niko na Mungu. Kuna safari unaianza, labda ulikuwa unafanya vitu peke yako, lakini unapoianza na Mungu, unaanza kushirikiana na Mungu, unaanza kuwa pamoja na Mungu, mnaenda kwa ile safari pamoja. Na kuna maeneo Mungu amekupitisha, kuna maeneo hayakuwa marahisi, lakini ulipita. Manake you are still in a journey. Maisha yako bado yako katika safari. Hata mahali ulipo sio permanent, unaondoka na unaenda mbele, manake uko katika safari. Maandiko yanasema mstari wa kwanza, basi haya, hebu tufungue hapo tupatie maandishi very fast. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri. Maandiko yanaongea kwamba ni mkutano wote, hakuna mtu aliachwa nyuma. Nimesikia miracle na maajabu yakiwa yanatajwa hapa kila Jumapili. Hata leo nimemsikia dada ambaye anasema alikuwa Mombasa akaja hapa. Nataka kusema kwamba hakuna mmoja ataachwa nyuma katika safari ya hii Trolic. Ni safari iliyojawa miujiza. Kama hujapokea muujiza, ninatamka juu ya mtumishi, mafuta ya mtumishi wa Mungu aliyoko hapa, utakuwa miongoni ya wale watakuwa katika safari ya miujiza. Haijalishi muujiza wako umechelewa. Biblia inasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri. There is no one who will be left behind. Haijalishi wengine wanatoa ushuhuda. I am saying ushuhuda wako utausema hapa. Ushuhuda wako utatangaza hapa. Hata kama mwaka kutoka umeanza haujasema ushuhuda, utatamka ushuhuda wako hapa. Manake Mungu akitoa watu anawatoa wote. Safari ikianza, sote tuko miongoni mwa hiyo safari. No one will be left behind. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Kama umeingia kwa nyumba hii na kutangazia imani yako ishikanishike na mamlaka iliyoko juu ya nyumba hii, manake hata wewe utaondoka na utaenda kiwango kingine. Hallelujah. It doesn't matter where you start. What matters, you are in that journey. Kile kina umuhimu ni katika safari na Mungu. Utafika. Abrahamu alianza na Mungu safari miaka 75, lakini alifika. Wewe hujafika miaka 40. Kuna mtu ameingia kwa nyumba ya Bwana amekuwa discouraged na mambo ambayo haendi. Niko nikwambie kwamba uko katika safari. Maeneo ulipo is just for a moment. Unatoka kama uko chini ya madhabahu haya, lazima utoke, lazima uende mbele, lazima usonge mbele. Kila mtu anayeingia katika Kristo, kila mtu aliyejiunganisha na madhabahu haya ako chini ya baraka hiyo. Mafuta hayo lazima uyaenjoy. Inua mikono, sema lazima nitaenjoy mafuta yaliyo chini ya madhabahu haya.
Hatuwezi kuwa watu wengine wanaenjoy mafuta alafu sisi tushindwe. We will see the blessing of the Lord. Wakatoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza, wakatua Refidimu. Hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Refidimu inamaanisha the place of rest, mahali kwa pumzisho. Lakini katika mahali kwa pumzisho, kumbe mara zingine maji inaweza kukosekana. Kumbe mahali ambapo uko na katika safari na kushirikiana na Mungu, kuna mahali utafika maji kosekane. Maji kwako inaweza kuwa ni ile amani ambayo umeingia hauna. Mungu akupatie amani kabla utoke kwa ibada hii. Maji labda ni kiu ambayo unahitaji fulani ambalo bado hujaridhika maishani mwako. Katika maeneo hayo, jua haijalishi hakuna maji, lakini uko mahali pa starehe, uko mahali pa raha, uko mahali pa raha. Imani yako ijengeke kwamba uko mahali pa raha. Hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Mstari wa pili nasema vipi? Very fast. Na kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Endelea. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnukia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Ndio Musa akamlilia Bwana akisema, nitawatendea nini watu hao? Kama uko katika safari na Mungu, kama umeamini umeanza na Mungu, ondoa complaining, ondoa kulalamika, ondoa kujiuliza maswali, mbona inafanyika hivi? That journey ni Mungu anaiongoza. Dereva ni Bwana. Wewe unaongozwa na Bwana. Anayekuongoza anajua mbele, wewe unaona hapa. Anajua mahali unaenda, wewe unaona hapa. Bwana asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie ni safari lakini tutafika. Geukia mwingine mwambie ni safari lakini tutafika. Lakini utafika. Na Mungu, Musa mtumishi wa Mungu akanena na Bwana kidogo nao, mstari ule unaofuata. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo ulipigana moto kwao uitoe mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya vivyo mbele ya wazee wa Israeli. Mstari unaofuata ni sawa. Katika hapo maji yalitoka. Hebu andika Wafilipi 1:6. Inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Because you are in partnership with God, tiika moyo na mstari kwamba yule aliyeanzisha, si wewe ulianzisha, si wewe utamaliza. Manake aliyeanzisha kwako ndiye atakaye kuwezesha kufika. Petero wa kwanza 5:10 inasema, na Mungu wa neema yote. Mwaka huu ni mwaka wa neema, mvua ya neema. Hiyo neema iliyo juu ya Mungu. Biblia inasema na Mungu wa neema yote katika Petero wa kwanza 5:10, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda. Mambo mengi wapendwa ni kwa muda. Wengine tunakuwa discouraged na hali ambazo zinafanyika, lakini kama uko katika safari na Mungu, hayo mambo ni kwa muda. Maana Biblia inaendelea kusema yeye mwenyewe atawatengenezea na kuwadhibitisha. Wana wa Israeli walifika mahali kwa starehe, lakini mahali kwa pumzisho wanakosa maji. Mungu akanena na Musa akamwambia, nenda mbele ukachape jiwe kwa fimbo na maji akatoka. Let me tell you, katika maisha yetu ya Kikristo Mungu hutuma mtu ili uondoke mahali fulani. God always send a man. Mungu anatuma mtu ili akusaidie utoke maeneo fulani uingie maeneo fulani. Na Mungu alimtuma Musa. Musa alikuwa yeye anaishi maisha yake mazuri kwenye boma ya Farao. Alikuwa kama mtoto wa Farao na akalelewa katika kukaa mambo ya starehe, lakini ilipofikia amekuwa mkubwa, alipojua hatima yake, Biblia inasema kwamba Musa alijua hatima yake ni kuwasaidia wana wa Israeli watoke Misri waende maeneo Mungu anataka wawe, na akaanza kuwasaidia kwa akili zake, lakini Mungu akakoroga maisha yake, akafukuzwa, manake alikuwa anataka kuuliwa, akaenda katika pori miaka 40 akawa katika pori. Ukiona watumishi wa Mungu, ukiona mtumishi wa Mungu yoyote yule ametumwa kwa ajili yako, unapomuona kuna maeneo ambayo Mungu alienda akamwandaa, na alimwandaa kwa ajili yako. Musa akaenda akasumbuka porini, akakaa maeneo pale, lakini baada ya 40 years Mungu akamtokea akamwambia, nenda sasa, nimekutuma. Wapendwa Nairobi, labda hamkujua tulimpenda mtumishi wa Mungu akae Taita. Jana nimekuwa naye matangani, watu wanashuhudia wanasema tunatamani uwe hapa, lakini hakukaa pale, manake katika miaka aliyokuwa pale ilipotimilika 40 Mungu alimwambia toka Taita. Wengine tulitamani aje Mombasa, lakini hakuja Mombasa. Wengine walitamani aende maeneo fulani, alikuja Nairobi kwa ajili yako. I'm saying alikuja Nairobi kwa ajili yako. Ninasema alikuja Nairobi kwa ajili yako. Hebu jiangalie, labda hukujua utaenda kanisa gani, hukujua utahudhuria wapi. Wapendwa, I am very sure 90% ya watu mlioko maeneo haya ndani ya nyumba hamkumjua mtumishi wa Bwana miaka 10 iliyopita, na hamkujua mtaingia hekalu kama hili. Niko hapa kukuambia, kwa ile safari yako Mungu alikuletea mtu. Kwa ile safari yako Mungu amekuletea mtu. Hallelujah. God always brings a person to deliver his people. Biblia inasema wana wa Israeli walilia, lakini Mungu akatuma na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na huyo mtu katika safari yako ya kutembea, tembea naye. Tembea naye. Manake Mungu hutumia watu. Bwana asifiwe sana. So kuna kitu ambacho Mungu release. Mungu release neema ya kutosha kwa ajili ya safari. Sufficient grace for the journey. May that grace be released upon you in the name of Jesus. Sufficient grace for that journey. Wakorintho wa pili 12:9 anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Hallelujah. What is partnership with God? Kushirikiana na Mungu nini? Ni kufanya kazi pamoja na Mungu kwa ajili ya kutimiza lengo la Mungu. Ni kufanya kazi pamoja na Mungu ili kutimiza lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Twende mstari wa 8. Unaona sasa hapo nilikuwa afadhali hapo. Hivyo hapo nilikuwa afadhali. Wakati sasa, hebu nikwambie, katika safari ya Mungu, hawa wapendwa, Mungu amefanya muujiza. Walikuwa mahali hakuna maji, maji yameachiliwa. Lakini wakati huo huo Waamaleki wakatokea, wakapigana na Israeli kwa Refidimu. Mahali pale pale, I am feeling in my heart, there are people that hata wametoka kwa muujiza. Saa ingine unatoka kwa ibada iko na utukufu, unakutana na mambo ya kukufanya kwamba unashindwa kuelewa. Nimekuja kukuambia uhitaji kuelewa sasa. Jua tu Mungu yuko pamoja na wewe. In the same place umeingia kwa ndoa hivi, umeingia kwa kazi ile hivi, umeingia hivi kwa ile eneo ambayo Mungu amekuweka, amekufanyia muujiza. Wakati huo Waamaleki wakatokea. Waamaleki ni watu ambao walikuwa wanataka kupigana na Israeli. The first ni vita vya kwanza vya Israeli. Hawajui kupigana. Mungu akukomaze kwa Yesu Kristo. Kuna mambo hujui utahandle vipi, Mungu akupatie neema. Kuna biashara hujui utaihandle vipi mahali imefika, Mungu akupatie neema. Kuna jambo fulani hujui utalihandle vipi, Mungu akupe neema. Because he is a God of grace. Ni Mungu anayepatiana neema.
Let me tell you, wana wa Israeli walikuwa hawajui vita. Wametoka Misri, mahali ambapo wamepigwa, wamekaa katika utumwa, lakini Mungu anawafanya wapitie njia ile, na jambo la kwanza wanalokutana nalo ni vita. I'm coming to tell you, haijalishi umeokoka mwaka huu, umeokoka mwaka uliopita, utashinda vita vyote viko katika maisha yenu. Hata kama wachawi wa kwenu wengi wamejiinua, hata kama kuna vitu zimejiinua vipi, utaenda kushinda, manake Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati huo maji yamepatikana, muujiza umepatikana, mambo yametendeka, unabii fulani umefanyika. Wakati huo huo mambo yanajiinua. I have come to tell you that the Lord also will make you overcome that. Kama ulishinda jana, kama ulishinda mwaka uliopita, hata hapo utashinda. Hata hapo utashinda. Hata hapo utapita. Na shetani huwa anangojaga mahali unafurahia. Ana attack bila yeye kujua. Ile neema iliyoonyesha inaonyesha kama mvua. Hata kama kutatokea attack ambayo itakuja wakati utarajii bila wewe kujua, Mungu akaizuie. Mungu akaizuie. Kuna mauti ilikuwa inakuja labda, Mungu akaizuie kabla ikufikie. Kuna vitu vimetumwa labda kuharibu, Mungu avizuie kabla vifikie. Kuna watu ambao watajiandaa. Kuna hali ambazo zimekuja kukublock, hautazuilika na kitu. Hakuna kitu kitakuzuia. Ile safari uko nayo, uko na Mungu, hauko peke yako. Abrahamu alianza na babake na ndugu zake. Babake akamwambia Abrahamu, tutokeni twende Kanani. Lakini Biblia inasema walipofika Harani, mahali ambapo walifika wakakaa pale, babake akafa. Yule ambaye alikuwa anawapeleka maeneo fulani wakafa. Let me tell you, kama uko hapo wewe ni mjane, watoto wako watasoma kwa Yesu Kristo. Hakuna yoyote ambaye hatabarikiwa. Wamefika Harani, babake aliyokuwa anawapeleka akafa, ndugu yake akafa, akaachiwa Lutu ambaye yeye sasa Lutu hana mzazi. Alafu Mungu ndio hapo anaanza. Wakati umefika mwisho, wakati mambo ya ukoo yameshindikana, wakati hali zako zote zimefika mwisho, hapo ndio Mungu huanza. Safari na Mungu, hapo ndio Mungu huanza. Ni wapi umefika mwisho? Acha Mungu aanze. Acha Mungu aanze. Mungu akaanze kwa ajili yako. Biblia inasema Mungu akamwita Ibrahimu, akamwambia toka sasa nikupeleke. When you start partnering with God, it is not about you again. It is about God. It is not about you. It is about God. Watu wengine wanajisumbua na mambo. Geukia mwenzako mwambie it's not about you now. It's about God. Abrahamu alikuwa anapelekwa na babake. Lakini alipofika Harani, ndugu yake amekufa Harani. Ndugu yake hajui kama alikufa before atoke. Babake amekufa Harani. Wewe mahali wengine wakufika wakafia hapo, wewe utatoboa. Wewe utatoboa. Kama unaamini sema amina nzuri. You are not going to die. Hiyo biashara itakufa. Hiyo kazi haitakufa. Huo ugonjwa hautakuua. Hiyo nyumba itasimama. Watoto wako wataenda mbele. Hata kama rent inakusumbua utajenga. Hata kama unapanda matatu, gari utaendesha. Because we serve a God who is not limited and it is not about you. Siri ni kushirikiana na Bwana. Chochote akikwambia fanya. Siri moja ya kushirikiana na Mungu kama unaandika ni kutii. Sema kutii. Sema kutii. Abraham akaambiwa nenda, I will lead you. Na mahali tumesoma Waamaleki walipotokea, Biblia inaendelea kusema vipi? Nini kilifanyika hapo? Maana hapo ndio ujumbe wangu sana huko. Oh, mstari uliofuata. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu wakatoke upigane na Waamaleki. Jambo la kwanza kwa mtu anayeshirikiana na Mungu ni ujasiri. You have to be confident in God. Uwe na ujasiri na Mungu. Musa akamwambia Yoshua ambaye hajawahi pigana vita. Yoshua amekuwa tu pale pale Misri, lakini ni kijana ambaye ametembea na Musa. Mungu anataka watu watakaotembea na Wa Mungu ambao ni wajasiri. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Ile situation iko mbele nayo, mbele yako, vaa ujasiri, utaishinda. The Bible says wenye hofu usikimbie mambo yakabidhi mambo. Sema I am partnering with God. Sema ninashirikiana na Mungu. Ninashirikiana na Mungu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasema juu ya kilele kile, na fimbo ya Musa nitakuwa nayo, na fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Jambo la kwanza, you have to create confidence in your life. Hallelujah. Mungu tumia watu walio na ujasiri. Dunia inataka watu wa ujasiri. Biblia inasema wana wa Israeli walikaa siku 40 usiku na mchana wanamwogopa Goliath. Watu ambao wako na Mungu wamemsahau Mungu aliyeko ndani yao. Kama uko hapa ulikuwa discouraged mpaka ujui, I have come to tell you there is still a God in you. Hata kama hali imekusumbua siku ambazo zimesonga, labda 40 ya siku zako imekusumbua miaka miwili, imekusumbua mwaka mmoja. Biblia inasema Waisraeli walikaa 40 days and night wanamkimbia Goliathi, lakini one day mtu aliye na ujasiri anaitwa Daudi akatokea. Hallelujah. Kijana mdogo, hautashindwa na vitu vidogo na vitu vikubwa kwa sababu wewe ni mdogo. Mungu akupatie neema. Mungu akupatie neema. Labda wewe ni mama mdogo tu. Labda pale kwa kazi yako ni mtu mdogo tu. Juzi nilimpigia apostle nikamwambia, umeniambia nije lakini nimeletewa bosi hapa. Muislamu Mwarabu, Muislamu Mswahili anavaa buibui. Wale wamekaa Mombasa wanawajua wakubwa wale wa buibui we. Akaja akaharibu program ya kazini. Mpaka nikawa naingia kazi, anataka niingie kazi Jumapili. Nikamwambia dadi, hata sijui Nairobi nitakuja vipi. Alifanya ombi, sema ombi. Na niko hapa. Na huyo mama ameniambia ukirudi tutaketi tuone vile tutakusaidia, usitatizane, ufanye mambo yako na Mungu, na bado ufanye kazi. Lakini kile kitu nisaidia, nilikaa na ujasiri. Aliponipigia na ukali niliingiza ujasiri. Nikamwambia no. Bwana asifiwe sana. Na nikamwongelesha mpaka akaingiwa na uoga. Mungu akupatie ujasiri. Kuna vita viko mbele vinahitaji tu ujasiri. Kuna vita, kuna mambo yanakusumbua yanahitaji tu ujasiri. Nilipokuwa nasikia neno asubuhi, nilikuwa najiangalia kwa kioo, nikaona nimejikunja hivi. Nilikaa hivi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Methali 28:1, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali mwenye haki ni mjasiri kama simba. Mwenye haki ni mjasiri kama simba. The marketplace needs people who are bold. Tunataka Mungu, jinsi mtumishi wa Mungu amesema watainuka mabilionea hapa. Nenda kwa biashara na ujasiri. Nenda kwa kampuni ile na ujasiri. Manake it's not about you. It's about the God in you. Ni kwa ajili ya Mungu aliye ndani yako. Daudi akasimama akamwambia yule Goliath, akamwambia unanikujia mimi na jiwe kama kwamba mimi ni mnyama. Daudi akamwambia siji kwa ajili yangu, ninakuja kwa jina la Bwana. Unaniona mimi, lakini vita hivi ni kati ya Mungu wako na Mungu wangu. Nataka ujue every situation is not about you. You are partnering with God, na Mungu aliyekuita atakusaidia. Hii kanisa miaka ijayo 10, mimi natengeneza uhusiano saizi. Ndio maana wakati watumishi wa Mungu wanapanda mandege, ni wakiona simu yangu watashika. Tengeneza uhusiano saizi na watu. Geukia mwenzako mwambie tengeneza uhusiano saizi na mimi. Because we are going far. This church is going far. Hili kanisa linaenda mbali. Hii ni safari. Na hii safari bado iko 8%. Kuna maeneo mengi, kuna asilimia mingi haijafika. Kuna mambo ambayo hatujaona, kuna mambo bado hujaona, kuna maeneo. Let me tell you, you are not here by mistake. Piga picha saizi ndio tupate picha za kuja kusema Mungu hapa ndo alipotutoa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Wakishindwa, ukiwaambia nipigeni picha, wakikataa, chukua picha, jipige mwenyewe. Jipige mwenyewe. Manake Mungu anakutoa hapo. Hautakaa hapo kwa muda. You are going somewhere in the name of Jesus. Your life must change. Your situation must change. Your family must change. You are not there to stay. You are going out of that place. Manake si wewe, ni Mungu aliye ndani yako. Hallelujah. Daudi akasema hizi vita si mimi na wewe, ni wewe Goliathi na Mungu wangu. Si wewe na mimi, ni wewe na Mungu wangu. Kila situation unayotembea nayo, sema wewe situation, iite hiyo situation, uikalishe mahali, uambie wewe situation, si wewe na mimi William, si wewe na mimi Mary, si wewe na mimi David, ni wewe na Mungu wangu, ni wewe na Mungu wangu. Pata ujasiri, pata ujasiri, pata ujasiri. Wajasiri kama simba. Inua mikono, sema Bwana nipe ujasiri. Sema Bwana nipe ujasiri. Rudia tena, Bwana nipe ujasiri. Natamka ujasiri ukakuingie. Ile situation unaiogopa, usiogope tena. Ile hali umeiogopa kwa muda, usiogope tena. Ile maeneo umeogopa, inuka tena, inuka tena. Bwana yu pamoja nawe. Naomba tuketi, watumishi wa Mungu. Confidence. Confidence. The Bible says, I am confident in this one thing. I am confident in what? Kwa hili jambo moja. Hili jambo gani? Hili jambo gani? Niko na ujasiri kwa hili moja peke yake. Kwamba yule aliyeniita atanifikisha. Yule aliye ndani yangu ni mkubwa kuhusu kitu chochote kile. Hallelujah. Hallelujah. Yoshua wakatoka. Hawakuuliza maswali. Every time unafika situation, usiulize swali. Kuna mambo mtumishi wa Mungu atasema hapa, usiulize maswali. Wewe inuka kama Yoshua. Na Mungu akasema Yoshua akachaguliwa achague watu. Manake you always need people to go forward. Mungu akuletee watu uende mbele. Mungu akuletee watu usonge mbele. Mungu akuletee watu ambao watakusaidia kukabiliana na ile hali. Mungu akuletee watu ambao watakusaidia kukabiliana na ile hali. Na mtu wa kwanza Mungu alimleta ni mtumishi wa Mungu mahali hapa. I'm telling you, ameletwa kwa ajili yako. Sema ameletwa kwa ajili yangu kama unaamini. Yoshua akasikiza Musa, akatoka na watu amewachagua, akapigana na Waamaleki. Waibrania 10 na mstari mlango wa 4:16 anasema basi Yaani kumekuwa na mambo mengi ya kukuvunja moyo, kumekuwa na mambo mengi hayaeleweki, kumekuwa na mambo mengi hauna hata unajua there is time unafikia hata uko tu. Let me tell you, kama uko hapo mahali unasema uko tu, nataka kukuhakikishia you are getting out of that place. You are leaving that situation. May today be the change. May the change come first inside of you. Muujiza wako unataka uanze ndani yako kwanza. Kabla hujampiga yule Goliath, inafaa umwangalie kama mnatoshana. Muangalie kama mnatoshana. Waibrania 4:16, basi na tukikaribie kiti cha neema. Sema kiti cha neema. Vitu ambavyo Mungu release kukusaidia, ya kwanza ni neema. Anakupatia grace. Neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo neema iko hapa. Amini, iko hapa. Musa akamwambia Yoshua, toka ukapigane nao. Kazi ya kufanya kwako unaposhirikiana na Mungu, nimesema ni uwe mjasiri. Ya pili ni utoke. Genesis chapter 14, let me tell you. Kila mmoja hufikia mahali amechoka. Genesis chapter 14 inasema Musa, Abraham chapter 15, 14, Abraham ametoka kwa vita, ukianza 14, ametoka kwa vita, ameenda kupigana kumkomboa Lutu, mtoto wa ndugu yake. Lutu alikuwa ameshikwa na mataifa. Na Abraham akatoka na watu 314 wamezaliwa kwa boma yake.
ambao Mungu amewafanya kuwa jeshi kwa nyumba yake. Hata hapa Trolic majeshi wanatokea chini ya mtumishi wa Mungu aliyeko hapa. Kama Abrahamu anakuwa na watu wamezaa, alitoka yeye bila mtoto, hana mtoto, lakini anatoka yeye na Lutu na wafanyikazi wachache. Mungu anaenda anambariki na watu jeshi kubwa. Yale mambo yanaonekana hayatatoka kwako, watu watayaona. Watu watayaona. Mafuta iliyoko hapa ikambatane na wewe. Na Abrahamu akaenda kupigana vita. Let me tell you, lazima utapigana vita. Naomba Mungu, kama uko hapa, labda uko katika level unaogopa mambo, haujakomaa, unavunjika moyo kwa sababu uliombewa juzi jambo halijafanyika, njoo uombewe tena. Kwani nini? Kwani iko nini? Toka hapa tena uombewe. Haleluya! Usivunjike moyo. Acha kutembea na kuzurura. Shida iko ndani yako. Imani yako haujainua, haujaingiza ujasiri, haujamwamini Mungu zaidi. It shall happen. Bwana asifiwe sana. Abrahamu akatoka na hao vijana wake wakaenda kupigana vita. Abrahamu mtu wa miaka zaidi ya 75 alitoka kupigana vita. Wewe mbona unachoka saizi? Inua mikono, sema nakataa kuchoka. Sema nakataa kuchoka. Sema nakataa kuchoka mara 7. Sema nakataa kuchoka. Nakataa kuchoka. Nakataa kuchoka. Nakataa kuchoka. Nakataa kuchoka. Mbona uchoke saizi? Abrahamu miaka zaidi ya 75, maybe alikuwa 8 years, anatoka na vijana kupigana vita. Anatoka na vijana wake. Mungu akupatie neema ya kutoka na mume wako na watoto, mkuje kesha hapa kuomba mpaka yale mambo muyashinde. Kama nyinyi ni couple, kwa neema ya Mungu nawaombea kwamba mtakuja kwa madhabahu haya kuomba usiku. Kesha si ya mtu mmoja. Kesha ni ya kushikana. Vita ni za kushikana. Vita ni za kuwa pamoja. Vita ni za kuungana. Mkishikana na kuungana, hata kama mambo hayaendi kwa nyumba, hata kama mambo hayasongi, shikaneni mume na mke, hata kama hali gani ziko. Where there is unity, there is victory. There is victory. There is a blessing. There is a blessing God will release. Neema ikuje na iwe iko tayari. Mungu ainue couples ambao watashikana kwa huduma na waombe na wafanye mambo ambayo hawa sema nakataa kuchoka. Silaha moja ya adui anayotumia ni kufanya watu wachoke. Mpaka unachoka na hiyo ndoa. Bibi yako hana shida, mume wako hana shida, kampuni yako haina shida, ni wewe unachoka. Nakataa kuchoka katika moyo wako. Mambo ambayo yamekuchokesha, hali ambayo zimekuchokesha, inafaa uinuke, utoke, utoke, upigane, utoke na ujasiri. Shama yanderebo saya. Let me tell you, katika umri wangu huu mdogo, I have discovered you can never go away of challenges. Hata muwe beautiful and handsome vipi, hata muwe na kanisa kubwa vipi, hata muwe na mtumishi wa Mungu viwete wanatembea, hata uwe na hali gani, hakuna vile mambo yatakuwa tambarare. Manake Mungu anataka kupitishe hapo ili akuonyeshe utukufu wake. Mungu anataka kupitishe hapo akuonyeshe uwezo wake. Mungu anataka kupitishe hapo uwe na ushuhuda. Utapataje ushuhuda kama hujapitia hapo? Pitia hapo ili tupate ushuhuda. Rama shakatala bozaya. Mtumishi wa Mungu, Yesu alitembea duniani, lakini hiyo siku zote aliingia kwa hekalu, kulikuwa na kiwete ameketi pale mlangoni, hajawahi tembea. Yesu anampita pale. Kumbe ilikuwa watu wawili, Petero na Yohana, watakuja kuja wakati wenyewe, ili wakipita pale wamwambie pesa hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama. Reba shanda. Labda mtumishi wa Mungu anatia mambo ndani yako ili wewe mwenyewe usimame na ujasiri, uongeleshe ile hali, uongeleshe ile hali, uongeleshe ile hali, uambie simama, pokea hayo mafuta yaliyoko juu ya mtumishi wa Mungu. There is God's time. If it was not answered today, I will still worship.
Because when the miracles comes, wakati muujiza unakuja, kutakuwa na mlipuko wa utukufu. Kutakuwa na mlipuko wa utukufu. Kutakuwa na mlipuko wa utukufu. Mpaka leo tunamsoma yule aliyekuwa mlangoni akaambiwa pesa hatuna. Vijana waliolewa na Yesu, waliolelewa na Yesu. Mungu ainue majedari hapa. Mungu ainue watumishi hapa. Mungu ainue maintercessor hapa. Mungu ainue watu hapa ambao watasema simama. Wewe hali simama uende. Wewe hali toka. Wewe hali toka. Says mimi si mtoto tena. Ninakuwa, ninaingia ujasiri, ninaongelesha hizo hali. Naomba tuketi. So, sijisumbue hapo. You are partnering with God. Unashirikiana na nani? Na Mungu. Mungu anawaambia wana Israeli, pitieni na ile njia ndefu. Manake kwa ile njia ndefu anataka awapeleke slowly slowly, wajue vita vizuri. Manake mahali wanaenda kwa ule utukufu mkubwa, hawataistahimili kuingia Israeli kama hawajajua kupigana vita. So Mungu anawapitisha round. Labda unauliza mbona maisha yako yanapitisha round? Hey. Sherekea hiyo round. Maanake ukienda round unakuja kwa maeneo ambayo ni ya mahali ambapo ni pakubwa kuliko yule ametumia shortcut. You are going to reach and sit in that table and eat in that table. Utafika mahali pale, uketi kwa ile meza, ukule kwa ile meza, hata kama unazunguka, Mungu yuko pamoja na wewe. Wana wa Israeli wametoka, lakini wako na Mungu. Neema ya Mungu inawazunguka, inawapatia ulinzi na inawaongoza. Neema ya Mungu inawapatia ulinzi na inawaongoza. Haijapata kama wanatembea njia iliyo ndefu. Hata kama natembea njia iliyo ndefu, lakini nina ujasiri, nina ujasiri na yule Mungu aliyeniita. Nina ujasiri ya kukaa chini ya kanisa hili, nina ujasiri. Kwa ile mafuta iko hapa, mtumishi wa Mungu nimemsikia akiwaambia mara mingi, nenda kwa ile kampuni na karatasi zako. Hata kama mke wangu nataka ushuhuda hapa, ameajiriwa kazi ambayo she's not qualified. Hata nataka serikali wasikie, manake amesomea kitu kingine. Serikali ilimwita ikamsainisha makaratasi ya kazi haijui, kazi haijui. Na alipoitishwa kazi dadi, nilibidi niongee na daktari mwenzangu, nimwambie huyu, mimi nimeshangaa mambo ya Mungu. Mke wangu amekaa 3 years hana kazi, na mimi nilikuwa nimefika mwisho dadi. Nikawa napanga mke wangu aende nyumbani akae. Mimi sasa vile sasa ni Pastor Jomvu na mke wangu ameenda nyumbani, ingebidi nibaki Ganze, so hata huduma ingeisha, singeweza kuhubiri. Wakati huo huo Mungu anatuhimiza tu apply kazi ambazo haja qualify, na apply county tatu. Imani hiyo Mungu akupatie. County tatu. Ana apply county ya Taita, ana apply county ya Mombasa, ana apply county ya Kilifi. Mbili zinamuita. Moja inamfanya interview kwa simu. Alifanywa interview ya dakika 2, ilipoisha alianza kulia. Manake alijua hakuna kazi inayopatikana na interview ya dakika 2 kwa simu. Kazi ya serikali permanent. And siku moja anagutuka, anapigiwa simu, njoo uchukue barua yako katika ofisi za Public Service Board Mombasa. Mke wangu anakaa kama kuchanganyikiwa. Anakaa kuchanganyikiwa. Alafu sasa anasema ni wale wa ukora, anambia hakuna ukora, nenda. Anaenda pale bado hajaamini, anapewa barua, anaambiwa sign hapa. Anaambiwa leta karatasi zako. Anauliza ingine iko wapi? Maana ile ambayo haiko ndio yenyewe inahitajika kwa hiyo kazi. Ingine iko wapi? Anambia mimi sina. Zikae kwa faili, ikaingizwa kwa maktaba ya wafanyikazi wa county, akaambiwa tarehe gani, ingia kazini. Ilibidi nipigie. Huyu shuhuda dadi sijausema mahali. Ilibidi nipigie rafiki yangu akae na yeye amfundishe ile kazi kwa neema ambayo sijaiona. Kumbe mke wangu ni bright. Unajua mimi niliona ako na C minus. Kasema tunaishi kwa neema. Kumbe mke wangu ni bright bwana. Alishika hizo kazi ambazo watu wanafundishwa miaka 3, alishika na wiki moja.
Alishika na wiki moja. Hiyo ni anointing ambayo unafaa uwe nayo. Vita vilishutua wana wa Israeli siku 40. Daudi na ujasiri aliingia kwa siku moja alimwangusha Goliathi. Hiyo ni neema. Sema ni neema. Sema ni neema. Inua sauti, sema ni neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Anarudi Mombasa, anaenda kazini. Amefanya kazi juzi tu, juzi ndio ana realize, huyu hajasomea kazi. Naona shida, hawezi mfuta, wamemwajiri wao. Hakulipisha pesa aingie hapo. Msukule hizo baraka. Manake mimi nimegundua siri ni kujiconnect na watumishi wa Mungu. Everywhere Mungu analeta watumishi wa Mungu, amewaleta kwa ajili yako. Hiyo mwaka nilikuja hapa nikatoa ushuhuda. Askofu wetu alituambia andika mahitaji matatu. Mke wangu hata kuandika hilo hitaji la kazi. Ana ameliomba mpaka aandike. Mimi nikaandika number 1, mke wangu apate kazi. Tukafunga. Hizo siku tulifunga. Tukaleta kwa madhabahu ikaombewa. Tukaenda zetu. Ukishaomba usio na shida, wewe nenda. Fanya tu mambo mengine. Njia tu zitafanyika. Zinaweza fanyika leo, zinaweza fanyika next week, zinaweza fanyika next month, na mahali zitafanyikia, jua ni ile maombi. Jua ni watumishi wa Mungu. So kama utapartner na Mungu, kama utashirikiana na Mungu, hauwezi shirikiana na Mungu kama hujashirikiana na mtu aliyeitwa na Mungu. Paka ushirikiane na mtu aliyeitwa na Mungu ndio utakuwa umejiconnect kushirikiana na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So ninapoongea kuhusu mambo haya, mengine nimeyashuhudia na macho ambayo hata unaogopa kutoa ushuhuda kwa Waislamu na watu wengine watasema, huyu mtu huyu ushuhuda yake ni miracles ambazo miracles ambazo hazieleweki, zikukujie. Zikukujie, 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 zikukujie. Akaenda mtumwa wake akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Mstari mwingine unasemaje? Twende mbio. Asante media team, you are doing a very good work. Mimi moyo wangu uko katika mambo fulani, media, uimbaji napenda. Katika kanisa langu nimejituma, katika kanisa mimi ni mchungaji lakini unanikuta napita. Unajua jana nilikuwa namshangaa baba yetu ni mtumishi mkubwa, lakini vile anapita pale maeneo tulikuwa na anashughulikia vitu. Nikasema, oh, hata kama si kubwa nilipata kiwango fulani neema. Manake when I go in the church, I do everything. Nyenyekea, Mungu akuinue. Shuka, Mungu akuinue. Njoo ufagie kanisa, Mungu akuinue. Njoo ufanye huduma, Mungu akuinue. Shirikiana na Mungu ili akuinue. Nasema basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Waamaleki, na Musa, Harun na Huri wakapanda juu ya mlima. Sasa angalia hapo. Musa, rudi tu mstari wa 10. Alipanda mlimani na watu wawili, Huri na Harun. Wakapanda juu ya mlima. Bwana asifiwe sana. Nitarudi hapo. Hebu nenda mstari wa mwingine. Hapo nitarudi. Alipopanda, alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Hao Israeli, kumbuka ni Joshua anapigana pale. Musa naye ameinua mkono katika mlima Horebu. Akishukisha mkono wake, Waamaleki walishinda. Bwana asifiwe sana. So kwa nini alikuwa anainua mkono afu unashuka? Maana yake aliinua, si eti aliinua dakika moja ukashuka. Vita vya huko vilikuwa ni vya muda mrefu. Watu wanaweza pigana siku kama 3, 4. Vita tu kutoka asubuhi mpaka saa 7. Sasa imagine siku nzima mnapigana vita, uinue mkono hivi. Alafu Musa alikuwa ni mzee wa miaka 80, 80 something. Akainua mikono akachoka, ikaanza kushuka. Bwana asifiwe sana. Saa ingine mikono inashuka, si eti hautaki kushirikiana na Mungu. Ishara ya kuinua mkono ni kushirikiana na Mungu. Manake akiinua mkono, Mungu akiinua ile fimbo juu, ni ishara kwamba ameshirikiana na Mungu. Haleluya. So anaposhirikiana na Mungu, manake ako kwa mwili huu wa kibinadamu. Anafika mahali anachoka, unashuka. Haleluya. Ukishuka wale wanapigwa, anainua tena. Sasa let me tell you, there are things that Mungu anakuambia ufanye. Lakini there are times vile uko katika mwili huu unachoka. Si eti humpendi Mungu, si eti haupendi kutoa, si eti haupendi kuja kwa ibada hapa, Si eti wewe si mhuduma mzuri, lakini the moment uko katika mwili huu ukiinua sana, maanake uko katika mwili unasikia umechoka. Haleluya. Na unapochoka unaruhusu mambo fulani yaingie. The moment unaanza kuacha huduma kidogo, na nimeona hata kwa maisha yangu, the moment nimeanza kuacha maombi kidogo, kuna mambo yanajitokeza. So inafaa utie bidii hata kama kuna kuchoka. Jua kila mmoja uchoka, lakini usichoke. Nenda mbele. Fanya ambacho unafaa kufanya kanisani. I have seen myself. Saa ingine hata pesa hazitoshi kwetu pale kanisani, tuna mambo tunafanya. Saa ingine pesa hazitoshi, unasikia kweli sisi tutaki kutoa. Kuna hali fulani inazuia ya kiuasili wa binadamu. Lakini ushindi ulioko mbele, unaweza acha kufanya jambo leo, kumbe kesho ndio ulikuwa ushindi wako. Unaweza acha kufanya kitu leo, kumbe vile ule ushindi ulikuwa umeupata ukaupoteza. Na kuombea Mungu hautapoteza ushindi wowote ambao umeupata hadi sasa. Baraka zote umezipata hadi sasa. Na hapo watu ndio usahau. Mara zingine there are blessings that God will bring to you. Alafu shetani anakufunga macho, unaona tu hii, unalaumu hili jambo limoja, unasahau pale Mungu amekutoa. Hiyo ndio tabia ilikuwa na wana wa Israeli kabla hawajakomaa. Sema nataka nikomae. Geukia mwenzako mwambie komaa. So saa ingine kuna urahisi wa kwamba kuna vitu nafaa ufanye, lakini una uchovu, manake saa ingine unasahau yale Mungu amekutendea. So ile victory imekuleta kutoka hapa imekufikisha hapa, ili ikamilike inafaa Mungu ainue watu ambao hawatachoka. Mungu ainue watu ambao hawatachoka. Usichoke kwa jina la Yesu Kristo. There is a time unaweza acha kufanya kitu. Aya. There is a time unaweza acha kanisa. Manake umekaa miaka mitatu hujaona kitu, labda kwa macho yako najua unasahau tu. Kuna mambo mengi Mungu amefanya. Hallelujah. So sababu ya kitu kidogo inakuchokesha utu wa nje, unaondoka tu. Mungu akurudishe kwa Yesu Kristo. Mungu akurudishe. Mungu anakurudisha. Mungu ana uwepo wa kukurudisha. Mungu ana uwezo wa kukumbatia ukirudi. Mungu ana uwezo wa kukumbatia ukirudi. Mungu ana uwezo wa kukukumbatia ukirudi kwake. Mungu ana uwezo wa kukukumbatia ukirudi kwake. Mwana yule ambaye alitoka kwa babake. Vitu zingine, by the way, so far ninaona ninaongea vitu tofauti sana. Labda ni ya mtu mmoja tu, si wa wengi. Bwana asifiwe sana. Aliporudi kwa babake, babake alikuwa anamngoja. Babake ni Mungu. Babake ni ile hali ambayo ulikuwa unapatana na Mungu. Yale mambo ulikuwa unashirikiana na Mungu, unapoyaacha, Mungu anakungojea urudi. Mungu anakungojea urudi. Mungu anakungojea. Mungu hakukuleta mlima. Mungu hakumleta Musa mlima Horebu ili ainue mkono kwa dakika mbili. Alikuwa ainue mkono mpaka ushindi wa Israeli upatikane. Kumbe ushindi wa Israeli ulikuwa umeshikanishwa na mtu ambaye hachoki. Kumbe ushindi wa nyumba ya kwenu umeshikanishwa na mtu ambaye hachoki. Kumbe ushindi wa kanisa hili umeshikanishwa na mtu ambaye hachoki. Kumbe utukufu wa kanisa hili umeshikanishwa na mtu ambaye hachoki. Kumbe muujiza wako umeshikanishwa na mtu ambaye hachoki. Sitachoka. My God will not be tired. Let me tell you, Simeoni na Petero wanavua samaki usiku mzima. Wamevua samaki peke yao bila Yesu, hata wamekosa. Lakini asubuhi wanaosha nyavu, warudi nyumbani. Pale unaosha nyavu, rudi nyumbani. Hapo ndio Yesu anajitokeza. May God appear for you. May God appear for your miracle. Mungu ajitokeze. Ni wapi umechoka? Labda Mungu, let me tell you, kuna mambo matatu. Nitarudi kwa Simon na Petero. Kuna mambo matatu Mungu anatumia kukutoa uchovu. Number 1, analeta neno lake. Hili neno lako. So Huri na nani wanamshikilia Musa mikono. Waliweka jiwe akaketi, wakashikilia mkono. Manake if there is a support from God, ukishikana na Mungu, Mungu anaachilia support. Support ya kwanza ni neno lake.
Support ya pili ni Roho Mtakatifu. Support ya tatu ni maombi. Ni maombi. Pastor ametuambia hapa, hata uone hali gani, pray. Hata uingie maeneo gani, omba. Omba. Hata kama hujisikii kuomba, sema Bwana Mungu asante. Sema tu asante, sema tu nini, omba. Omba. I'm saying upon you, you are going out of that situation. You are going out, unaenda nje ya hali hiyo. Na ya tatu Mungu ambaye hutumia ni watu wanakuletea. Ya kwanza, usisahau huyo mtu ni mtumishi wako wa Mungu. Ukimsaidia kuinua mikono, ushindi unapatikana kwa Israeli yote. Ukimsaidia kufanya mambo ya wito ambao alitumiwa, let me tell you, kuna baraka zingine hutaziombea. Mimi baraka zangu mingi, kwa mfano shule, nilikuwa napiga keyboard hadi Full Gospel wananiita napiga keyboard. Full Gospel Mwatunge naenda kupiga keyboard. Siku nyingine nilipiga keyboard kwa yule pastor Mjaluo wa Mwatunge. Simuitishi pesa. Simuitishi pesa dadi. Hata mia ya transport natembea kutoka Singila mpaka Mwatunge. Akaenda baada ya crusade imesha siku 3. Yaani nilikuwa napiga keyboard mpaka nacheza na kiuno hivi. Sijui kama wapendwa wanacheza na kiuno. Siku hizi hawa ni digital wanaketi. Wapigeni makofi watumishi wa Mungu wakubwa ambao wamepakwa mafuta. Hallelujah. Mimi nilikuwa nasimama nacheza na kiuno. Nilipomaliza, mtumishi wa Mungu alinifanya nini dadi? Alinikumbatia. Akalia kwa bega langu. Akalia. Akaniambia chochote ambacho hakijafanyika unatamani kifanyike, kikafanyike. Nilimaliza form 4, nimekaa 3 years siendi shule, manake kuna line up ya ndugu zangu 7. Sasa babangu hawezi anza kuacha wale anishughulikie mimi. So nikawa tu niko pale nafanya huduma. Lakini si kufanya huduma peke yake, nilikuwa pia nasaidia biashara, nafanya vitu vile. Lakini ombi lile najuaga yale machozi ndio alinipeleka college. Ndio alinipeleka college. Na college yangu nilikuja mwanzo Nairobi nimevunjika moyo na kuja kutafuta college yote ile, maana nilitaka kufanya pharmacy. Nikakaa ile slums zinaitwaje hapa Nairobi? Ile slum, the biggest slum. Kibra. Nilitoka Matate huko nakaa kwa babangu vizuri. Nikaja Kibra wakati ilikuwa Kibra yenyewe. Wakati before waanze maandamano ndio kukabadilika. Hallelujah. Nikaingia pale nika apply college nyingine sijui na sijui nini African Institute sijui nini nini, majina jina ndefu. Yaani college ukipata college na majina kama 5 sijui African nini Institute of what and what and what. Sitaki kusema, labda kuna zingine nzuri. Mimi sikwenda eti Moi University, Nairobi, kuna ni gani? Hizo zote, Jomo Kenyatta University. Nilikuwa nakuja ka shule akieleweki hapa Nairobi. Ile wiki nimeingia hivi, nimeanza masomo hivi, nimelipa hata sikulipa, nililipa 2000 juu 3 ndio nije nilipe vizuri. Napigiwa simu toka Nairobi, umepata University Mombasa tu, unahitajika uende ufanye ile kozi ambayo unahitaji. Nilikoroka virago vyangu na kurudi kwenda kuanza shule ya maana ambayo ina jina. Na hata kama umesoma ile haina jina, Mungu akupatie wewe jina kwa Yesu Kristo. Mungu akupatie wewe jina. Hata kama primary school yenu haina jina, Mungu akupe wewe jina. Hata kama kwenu jina ni la ulila, wajua Taita kuna majina mpaka Mwachofi nini. Hata kama majina ni mabaya, Mungu atengeneze lako. Mungu atengeneze lako. Mungu atengeneze lako. Mungu atengeneze lako. Na nikaenda tu na watu ambao wamesoma vizuri, watu ambao wana mababa zao wa maana, wakaingia pale. I'm telling you, mahali umefika mwisho, Mungu anaanza. Mungu anaanza. Shirikiana na Mungu, shirikiana na Bwana, partner na Mungu. Mungu anaanza pale umefika mwisho. Kwa watoto wako hakuna fee, utasoma, utasoma, watasoma. Leo niko na ndugu zangu watano, wote wana degrees kwa nyumba na wengine wanafanya masters. Pigia Bwana makofi kwa niaba yangu. Wajua, kwangu ni ushuhuda, maana najua ile hali ilikuwa kwetu. Tulikopeshwa pesa mpaka na Bishop Maura ambaye nimeenda kufanya huduma kwake. Kumbe alikuwa anakopesha pesa babangu aje alipwe Kijana kuwa mhuduma kwa kanisa lake na amelipika maradufu. Saa ingine kama ile hitaji lako labda si pesa, kuna mwingine anahitaji la pesa, mpatie. Mpatie. Na bishop alikuja kwa harusi yangu na akafanya mambo kwa ajili yangu. Leo tunaenda kusherehekea harusi ya kijana wake ambaye amekaa miaka mpaka tukakosa tumaini ataoa. Yuko tu, hadi kuna watu wako tu. Wako tu. Naomba kama hujaoa utaoa kwa jina la Yesu Kristo. Utaoa kwa jina la Yesu Kristo. Media team mmeoa, mtaoa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote unachofanya, fanya kama mtu anayepartner na Mungu. Saa ingine haufanyi manake uko navyo, haufanyi manake unauweza, haufanyi manake una kitu unachoonyesha, lakini kwa sababu tu wewe ni wa Mungu, maisha yako ni ya Mungu, ulipozaliwa hadi sasa ni Mungu, yani kwenu ni Mungu tu amewasaidia. Pesa zako ni za Mungu, mwili wako ni wa Mungu, vyote ulivyo navyo ni vya Mungu, maana wewe ni mwangalizi tu. Sema mimi ni mwangalizi tu. Karama ulio nayo ni ya Mungu. Gift ulio nayo, hiyo gift, let me tell you. Mungu anainua watu, vile mtumishi wa Mungu maoni yake anajua, na that is the real thing, ambao tunakuwa tunakuja ibada kusherekea, lakini katikati ya wiki unaenda kusupply vitu kwa counties, unaenda kufanya kazi kubwa, unaenda kuandika agreement za mabiashara makubwa. Ai, kwa hivyo sababu unauza sukuma wiki ndio unataka kupiga makofi. Inaweza tendeka kwako. Inaweza tendeka kwako. Hiyo imani bado haitoshi. Inaweza tendeka kwako. Hiyo imani bado haitoshi. Inaweza tendeka kwako. Hallelujah. So Simeoni wamevua samaki. Wamechoka. Wamechoka. Wanaosha nyavu zao. Waende nyumbani bila chochote. Bila chochote. Hautarudi kwenu bila chochote. Mji huu utafungua malango kwa ajili yako. Yesu akaingia akamwambia Mungu, Yesu anampatia mtihani kwanza. Nipatie shua lako, nitumie, nipande shua lako, nianze kuhubiria watu. Miujiza mingi ya Mungu inaanza wakati utakaanza kujua siri ya kupartner na Mungu, ya kushirikiana na Mungu. Kile chako unampatia Mungu. Maisha yako ni ya Mungu. Muda wako mpatie Mungu. Na Simoni na Petero hawakubishana. Wakamwambia Yesu, panda, Bwana mkubwa, panda. Wakaingia kwa boti, wanapenda na boti, si eti wavune, si eti wapate vitu. Wanatumia boti yao ili Yesu ahubiriwe. Wanatumia boti lao ili Yesu ahubiriwe. Wanatumia maisha yao ili Yesu ahubiriwe. Hawaishi maisha mazuri ili Yesu aonekane. Nakwambia Yesu atakutumia kuache hivyo. Kama unajitoa kwa huduma hii, Yesu atakuacha hivyo. Mungu atatumia maisha yako na atakuacha na hasara. Wakatoa shua kwa Yesu. Yesu atumie shua. Hawatarajii chochote. Sijui kama unatarajia nini. Labda utarajii chochote, ama labda ulitarajia ukupata, lakini peana kwa Bwana maisha yako. Mungu hatakutumia akuache hivyo. Mungu hatakutumia akuache hivyo. Mungu atatumia gari lako akuache hivyo. Mungu atatumia maisha yako na vyote ulivyo navyo akuache hivyo. Shua zinambeba Yesu. Watu waliokuwa na stress, kama una stress wewe njoo tu kwa nyumba, njoo kwa nyumba ya Bwana, njoo kwa nyumba ya Bwana. There is a time unasikia mambo yamekuwa mengi mpaka upati morali wa kuja kwa nyumba ya Bwana, upati morali ya kuongea na mchungaji. Hata ukiona simu yake uko katika maeneo umevunjika moyo, lakini ukiona stress hizo, wewe endelea tu kuja, endelea kutumika, endelea kumfanyia Bwana kazi, endelea kujitolea kwake.
Mwema kwa ajili yako. Shua linatumika. Watu wako pale, wanaume. Let me tell you, wanaume mwanze kumtumikia Bwana. Nasikia tu niwaambie wanaume mwanze kumtumikia Mungu. Manake si wanaume wengi wangekubali kupatia mwanaume Yesu shua litumie. Lakini let me tell you, ukikutana na mwanaume Yesu, hata katika wanaume wako uko radhi kufanya chochote kwa nyumba ya Bwana, uko radhi kuharibu mambo yako kwa ajili ya Mungu, uko radhi. Labda hapo ndio hiyo baraka imefichika, hapo ndio huo muujiza umefichika. Pigia Yesu makofi. Kushirikiana na Mungu kunahitaji total surrender. No more questions. God is in control. Mungu ndio ako katika ile zamu sasa. Sema sasa ni zamu ya Mungu. Kuna wakati na majira wa zamu ya Mungu. Hayo majira yafike sasa. Hayo majira yafike sasa kwako. Hayo majira yafike sasa kwako. There are things Mungu atayakoroga. Baba, maisha yangu mengine Mungu ameyakoroga tu. Nilikuwa naongea na wazazi wangu jana, nawaambia mimi ni mtu anajua kujipanga maishani. Nimemaliza shule, nimeanza biashara, nina gari, nafanya biashara mingi, lakini Mungu saa nyingine anaruhusu vitu vikorogeke ili sasa umuone yeye. And I'm telling you, hata kama biashara imefail, you are going to rise up again. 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 Miaka sijafika 30, nina magari na biashara. Mungu akakoroga biashara. Ilikuwa inaenda vizuri, by maybe the way ilikuwa inaenda, with that time I could have been very far, but now God just allows. Mungu anaruhusu tu, manake wewe ni wa Mungu. Mungu ana hatima yako, Mungu ana mambo yake anayahitaji kwa ajili yako. Unaenda mbali. Nasema unaenda mbali. Baba, haya mafuta, mara ya kwanza nimetoka Mombasa nimekuja Nairobi. Hizi hoteli nimelala leo. Huwa nalala tu nikiwa kazini. Leo nimelala kwa ajili ya huduma. Baba Mungu aliye juu yako, naenda ng'ambo kuhubiri Injili. Naenda nje kuhubiri Injili. Haleluya. Kama havingekorogeka vyangu na vyako, labda ungekuwa unajiona ni wewe. Labda ungefikiri ni bidii yako. Labda ungefikiri you are the youngest billionaires. Everyone wants to be the youngest millionaire. And I'm telling you, it doesn't matter how it is now. God wants you. Mungu anakutaka. Mungu anakutaka mama. Mungu anakutaka baba. Mungu anakutaka kijana. Mungu anakutaka mtumishi wa Mungu. Hapa, sema hapa. You are not here by accident. Saa ingine unaenda mahali unajiuliza, Bwana, mbona ulinileta maeneo fulani? Hauko hapo kwa bahati mbaya. Wakangoja samaki aziji. Yesu alipomaliza kazi yake, Yesu alipomaliza kazi yake, akawaambia sasa chukueni nyavu zenu, muende ndani, muende ndani, muende ndani. Manake Yesu alijua hapo ambapo walio hawakupata ndio hapo watarudi watapata. Pale ambapo hukupata hapo utarudi. Ukiwa na ushirikiano na Mungu hapo utapata. Wakati umeweka mambo yako kwa Bwana, dhabihu zako kwa Bwana, maisha yako kwa Bwana, utarudi tena utapata. Utarudi tena utapata. Yesu akamwambia rudini. Waliporudi walikuwa na imani ndogo. Walichukua tu nyavu moja, wakaenda wakavua samaki. Nyavu haitoshei mpaka inashindwa kubeba. Mungu akupatie baraka mpaka zishindwe kubebeka, ziwe mingi, ziwe mingi. Afu baraka za kuja na amani. We don't want stressful blessing in the name of Jesus. Kama ni stress ipate size, baraka ikija utakuwa tu unatoaga ushuhuda. Hallelujah. Saizi nahubiri na nguvu mingi. Wapendwa, Mungu akiniinua vile vile ninavyoona, nitakuja hapa nasema tu, in the name of Jesus you have received your blessing. Alafu unapokea baba, alafu unapokea. And now go and prosper in the name of Jesus. Lakini hata sasa tutoe jasho. Hallelujah.
Sasa you sweat kwa kile unapitia, manake utasweat saizi, utatoa jasho saizi, utaona maisha yana maana saizi, lakini maana iko kesho, maana iko mbele zako, baraka ziko mbele zako, utukufu uko mbele zako, heshima iko mbele zako. Alafu Mungu ni maajabu. Mimi ndo nilinunua gari wa kwanza. Sasa hii Hari ana gari ya milioni sijui ngapi, Joel ana gari. Yangu itakuwa zaidi. Sababu si ati sina gari, lakini ile ambayo nitakuja pata ingine itakuwa kubwa zaidi. Shaba kantalabosai. Kwa dakika moja ongea kwa ndimi, rima kantalabosai. La shalega talabosai. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Hebu tupatie 1 Kings chapter 19. Wafalme wa kwanza 19. Wakati wa Mungu ndio sawa. Wafalme wa kwanza 19 mlango wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Hebu stop hapo kidogo. Eliya amefanya mambo makubwa. Wajua wewe si eti hauna mambo makubwa. Kwanza ukiangalia ushuhuda wako umefanya makubwa sana. Ukiangalia mahali umetoka, there are things ambazo Mungu amekusaidia umefanya vikubwa. Na Eliya alikuwa amefanya mambo makubwa. Na alipoyafanya manabii wote akaua kwa upanga. Lakini mstari wa pili jambo linatokea. Mstari wa pili inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe. Nilisema hapa Mungu analeta neno na pia shetani hutumia neno. Anaweza leta neno la kukuvunja moyo. Linaongea tu kwa masikio yako, kwa fikira zako. Yezebeli akatuma neno, miungu wanifanye hivyo kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo ya hao. Mstari wa mwingine, na alipoona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Alifika hapo mtumishi wa Mungu, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Kuna watu wamelala chini ya mretemu. You don't know what next. I speak next step to come. Hujui ni nini utafanya baada ya maeneo haya, ama kwa wakati huu, kwa ile mafuta ya mtumishi ya Mungu aliye hapa. Pata hatua ingine, pata wazo lingine. Ameketi chini ya mretemu, natazama. Haleluya, natazama. Oh my. Malaika akamgusa akamwambia, inuka ule, inuka ule, inuka ule. Mstari mwingine unasema, mstari wa next unasema akasimama. Let's go to the next verse. Next verse. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule. Maybe ile neno umesikia juzi bado ukavunjika moyo. Ulisikia last year ukavunjika moyo. Pia leo neno linakuja kwako, uinuke, ukule. Haleluya. Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Sasa ile safari iliyoko mbele kwa ajili ya Eliya ilikuwa kubwa kuliko ile amekuja. Ile amekuja ametembea siku tu juli tatu. Akaambiwa inuka, manake safari ndefu. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu. You will reach where God wants you to reach. Ni utafika pale Bwana anataka ufike. Utafika pale Bwana anataka ufike. Haijalishi umepitia namna gani, lakini pale Bwana anataka ufike, utafika kwa jina la Yesu Kristo. Eliya alichoka, akaketi chini ya mretemu, akasema acha Bwana Nairobi, acha niondoke kwa biashara hii, acha Bwana nione, sijui ni jambo gani liko mbele. Lakini Bwana akamwambia inuka ukule, safari iliyoko mbele ni ndefu. Troli kinaenda mbali. Troli kinaenda mbali. Maisha yako yanaenda mbali. Mume wako na atabadilika, atabadilika. Huyo mume atabadilika. Utakuja naye hapa kanisani. Huyo mume atabadilika. Utakuja naye hapa kanisani. Huyo mume atabadilika. Utakuja naye hapa kanisani. Safari iliyoko mbele ni ndefu. Hatujaona yale Mungu anataka kufanya. Wapendwa, hata kama mimi ni mwana, nasema juu ya madhabahu ya baba yetu kwamba pale ambapo trolic inaenda, nimeanza kusema tumeona tu 8%, 8%, bado kuna asilimia kubwa. Bado yale maono ambayo Mungu alimpatia mtumishi wake bado haujayaona, bado hatujayaona. Kuna safari ndefu. Wapendwa wa kanisa hili, waimbaji wa kanisa hili, tieni tikieni nguvu. Ushers wa kanisa hili, ingieni nguvu mpya. Protokoli wa kanisa hili, ingieni nguvu mpya. Watumishi, wachungaji, pateni nguvu mpya. Wapendwa, pateni nguvu mpya. Safari ndio inaanza, safari ndio inaanza, safari ndio inaanza, safari ndio inaanza. Mambo mawili ya kutusaidia kama kanisa kwenda mbele. Moja ni umoja. Sema umoja. Musa alipata watu wa umoja. Watu wa umoja ambao wengine alipanda nao, wengine wakaenda kupigana vita. Ile nafasi umepata si nzuri, si ya maana kuliko ile mimi nimepata. Tunafanya kwa ajili ya umoja kusaidia malengo ya huduma hii kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Wengine ni Horebu na Huri, na wengine ni kina Joshua. Je, kati ya Joshua na Horebu na Huri nani mkubwa? Nani ambaye ana mamlaka kuliko mwingine? Hawezi sema. Manake kila mmoja ile nafasi anaifanya, anaifanya kwa utukufu wa Bwana. Joshua anapigana vita kwa utukufu wa Bwana. Waimbaji wanaimba kwa utukufu wa Bwana. Wanaosafisha wanafanya kwa utukufu wa Bwana. Wanaofanya kamera wanafanya kwa utukufu wa Bwana. Hata wewe ambaye hujafanya kitu, kuna kitu unafanya. Na kuna kitu Mungu anataka ufanye. Hallelujah. So umoja katika kufanya mambo uliwezesha Wanaisraeli kupata ushindi. Biblia inasema wakati Musa aliinua mkono wakawa wanapigana, Mungu alileta ushindi, Waamaleki wakapigwa, na Bwana akasema atawaangamiza Waamaleki tena. Ushindi unakuja kwa kanisa hili, ushindi unakuja kwa nyumba yako, ushindi unakuja kwenu wakati utaleta umoja. Inua mkono, sema Bwana tupe umoja. Zaidi ya hivyo najua unaweza sema Bwana tupe umoja. Shika mkono mtu mmoja ukiinua juu, sema Bwana tupe umoja. Sema tena Bwana tupe umoja. Mungu hatumii wengi. Hata Gideon aliambiwa hebu wale waoga waende nyumbani, wale wenye hofu waende nyumbani. Na kataa hofu ndani ya watu wa Mungu. Kila mmoja aliye na hofu, Mungu akampatia ujasiri. Gideon akaambiwa nenda na hawa wachache. Hawa wachache, hawa wachache ndio watafikisha trolic pale Mungu anataka iwe. Hawa wengi, hawa kwa ile nambari mko, si eti mko wachache sana, lakini ukijilinganisha na walio wengi zaidi mnaweza jiona wachache, lakini kwa hawa, kwa nyinyi trolic itafika, trolic itafika, trolic itafika, trolic itafika. In the prophecy and in the secret of God, kuna watu hapa Mungu anawainua hapa nyumba hii saa hizi hivi. Si wale watakuwa Jumapili ijayo. Nyinyi ambao mko hapa, kuna Mungu atawainua. Hawa watu watakuwa pillars zaidi wa huduma hii. Pillars zaidi. Kuna watu wanatamani kuungana na baba na mama. Wanatamani na wangeweza kuweka mafuta waje mahali wanakuja, waje hapa kila siku wangekuwa wanakuja. I am telling you, you are favored. You are favored. Una kibali wewe. Una kibali wewe. Una kibali kwa hapa. Na sababu uko hapa, Mungu atainua watu hapa. Jinsi mtumishi wa Mungu amekuwa akisema, mimi ni mwana, nimekuja tu kusema yale ambayo naona kweli ni ya kweli na yatatendeka. Yale ambayo yamenenwa hapa yatafanyika. Yatafanyika. Yatafanyika.
Fanyika. People that will rise and hold the man of God for the vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Inua mkono wako, sema Bwana nisaidie nipatane na wewe. Nina mambo mengi kweli, lakini Bwana nisaidie nishirikiane na huduma yako. Kweli Bwana nasikiaga kuchoka. Kwa wazi kwa Bwana, sema kweli nasikiaga kuchoka, lakini Mungu nisaidie nizidi kushika yaliyo yako kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni upendo. Sema upendo. Upendo ndio utatushikanisha. Upendo wa Mungu ni agape. Hauoni makosa. Wapendwa, hakuna mahali watu wanakaa bila makosa. Hakuna. Hata babangu mzazi nilikuwa na keti naye jana. Jose tuliongea vizuri. Kaa na muda na wazazi wako uongee nao. Baraka zako kutoka kwa watu wawili, mzazi uliyemzaa na mzazi wa kiroho. Pigia Bwana Yesu makofi. Baraka zako hazitoki mahali kwingine, hawa watu wawili. Nikawa naongea na babangu, tunaongea, anajalia nani, kuna kitu aliongea ikanikwaza. Nikamwambia hiyo dadi. Na nikamkosoa. Nikamwambia kwa upendo. Hiyo nao nasema nini? Hata wazazi wetu wa nyumbani, hata hadi kila mtu hapa, hata huyu umeketi naye hapa, si kila kitu utapenda. Lakini manake unataka tushike kazi ya Mungu, twende mbele. I will love this girl, this lady, this brother, this sister in the name of Jesus. Inua mkono, shika mkono mwenzako kwa dakika moja. Sema Bwana nisaidie kumpenda dadangu, kumpenda ndugu yangu. Nisaidie Bwana tuwe na upendo. Nisaidie Bwana nisikwaze mwenzangu. Nisaidie Bwana hata katika makwazo nione upendo wako. Hata pale kwangu na mnaona familia yangu. Sema hata kama hata pale kwangu na familia yangu. Niondoe Bwana, niondolee kuona makosa. Nisaidie nipende. Nisaidie nipende kwa jina la Yesu Kristo. Love passes everything. Mambo ambayo yanaharibu umoja ni kutokusamea. Number 2 ni uchungu. Kutokusamea, uchungu na kiburi kinafanya tushindwe kuwa pamoja. But in the name of Jesus tutakuwa pamoja. Hallelujah. Patia Bwana makofi mazuri. Kwa dakika moja hebu simama, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa dakika moja, simama. Najua unaandika, malizia kuandika. Kwa